Hapa napo pamefungwa. Si kaenda wapi huyu mmeo naye?
Na hapa nilipo naona mauzauza tu, yaani sijui hata kaenda wapi.
Haya bana, mi bana sijaandaa chochote. Nilikuwa nimekuja kukupokea tu pale. Tuje wote maana najua umechoka sana. Huyu mtoto kusafiri naye njia nzima anachosha hatari.
Kawaida tena, ndo mwanangu nitafanyaje?
Basi mimi nikuache maana sijaandaa chochote. Sijaandaa kitu chochote. Nikuache ubaki naye mwanao, hongera kwa kutuletea kichanga. Alafu nasikia kwamba umemaliza 40 kule kule eti.
Ndio maana nikaona nimalize kule kule ili nikirudi nimerudi.
Basi sawa, mimi naomba nikuache.
Haya, asante kwa kunisaidia ndugu yangu.
Basi sawa, maana na ulivyochoka.
Ndo mwanangu tena nitafanyaje? Unanichekea?
Mama mjengo. Yaani unajikutaga nani unaporudi unaanza kufanya usafi na nini, kwa hiyo mimi mchafu yani.
Huo upaoni tu jinsi baridi. Ndani kuchafu.
Ah, hata hivyo bana kweli bana. Wewe ushaona mwanaume msafi tangu lini?
Hapo.
Niambie.
Fresh.
Huyo jamaa wako huko kashalala, mimi naondoka zangu sasa hivi.
Sawa. Ila yote yote naomba tu waikurudi. Si unamuona hapo alipo? Yaani hapo ndo hajaamua. Akiamua ni mwendo kulia kulia.
Yule mtoto hatari. Yule mtoto yani huyu kaka, yani yeye sisi kakulisi wewe copyright. Yaani ujinga ujinga wako wote kakulisi. Kipindi
Bwana waikurudi.
haina noma mwanangu, haina noma fresh. Ah. Faisali usilie, nyamaza Faisali, Faisali. Nyamaza basi. Unajua wewe mtoto umemharibu. Huyu mtoto angefanana na mimi ingekuwa bomba, lakini wewe amefanana na wewe, mtoto umemharibu. Yaani yupo kama lami.
Wewe ulinipenda na sura hii ya lambi. Yaani afadhali kwanza akanifuata mimi, maana angekufuata yeye sijui hata ingekuwaje.
Mashavu kidogo yako fresh. Basi hebu mchukue basi mwanangu.
Kakuchosha nini? Yaani wewe dakika mbili tu umemshika akakuchosha. Mimi naye kaa naye masaa yote.
Mimi namuonea huruma tatizo.
Umuonee huruma nini? Ah, wewe mbembeleze tu leo mpaka basi. Yaani mpaka nyamaze hapo.
Mchukue basi naongea na simu. Mchukue basi. Fei. Fei. Fei, Fei, Fei. Yaani mtoto bana, hebu mchukue mwanangu.
Wewe ongea na simu huku unambembeleza mtoto, kwani shida nini?
Mimi utanikera. Testa ya kuongea na simu lazima uwe umetulia, umerelax like this. Umeelewa?
Wacha.
Sasa mchukue.
Wewe tena. Yaani hapo yako tu nimchukue mtoto basi.
Sawa. Sasa sikilizeni, dakika 10 mimi nitakuwa niko hapo. Fanyeni fast, yani kila kitu kiwekeni mambo sawa. Dakika 10 tu, dakika 10 tu, usiwaze. Haya poa, nakuja. Ah, poa. Ila kwa kweli bwana unasumbua kweli. Sikia, hebu chukua mtoto fast.
Haya bwana, yaani wewe ni yako tu nimchukue mtoto basi.
Mke wangu mimi natoka.
Mletee mwanangu mimi.
Ah, sio sawa. Yaani issue ilikuwa inahitajika leo, kwa kesho sasa itakuwa changamoto. Yaani lazima uforce iwe hivyo kwa sababu hapo hamna namna. Yaani hamna namna kabisa. Ah, jaribu kunielewa, jaribu kunielewa. Yaani hapo no way out. Yaani hamna namna, lazima ufanye hivyo, uforce leo mazingira ili yakae sawa, kesho tutaongopeana. Basi sawa, tutachekiani baadaye basi kidogo. Utumie message unipigie. Ah, sawa.
Vipi mume wangu? Niambie.
Yaani umeshinda hata kuniletea maji wakati unajua mimi nipo huko.
Sasa mimi ningejuaje kama una kiu mume wangu? Na kata hata kuniagiza kunywa hujaniagiza.
Haya bwana, vipi amelala?
Ah, amelala. Kuna kitu nimeona hakipo sawa anzia nirudi. Kwako wewe.
Mambo gani mke wangu?
Naona kama umekuwa shortcut sana kuhusu mimi. Nikikuuliza hivi unanijibu hivi. Yaani una kama kunikwepa fulani hivi. Kwani kuna nini? Nimekukosea mume wangu?
Mke wangu kiuhalisia lazima unione hivyo kwa sababu mwanzo tulikuwa wawili. Sasa ameongezeka Faisal. Na swala la mimba na mtoto ni majukumu yake, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima niingilie huku nitoke huku ili nipate riziki mke wangu. Sijakukuta kwenu umefubaa. Kwa nini nikufuje?
Hamna bwana, mimi nimekuuliza tu. Maana nimeona umekuwa busy sana. Yaani unionyeshe mapenzi kama yale ya mwanzo, kiukweli nimehamisi mpaka
Mama Faisal, mimi hujanikosea chochote. Leo sio siku ya kazi. Leo niko nyumbani na wewe. Laiti kama ningekuwa umenikosea sehemu basi mimi ninge move leo. Ningeenda zangu labda kupiga story na washikaji. Laiti kama ningekuwa umenikosea basi nisingekaa hapa leo. Lakini mpaka nimekaa na wewe mke wangu, napunga upepo.
Huoni kwamba huna makosa kwangu.
Kweli.
Mama Faisal.
Oh, Baba Faisal.
Na kuangalia kwa sababu mke wangu na enjoy sana nikiwa na wewe. Na nafurahi sana ninapokuona kwa sababu unanipa vitu vingi. Mke wangu wewe hodari. Mke wangu napenda macho yako, napenda lips zako. Chonifurahisha zaidi na niyo kipini. Sijui nani alikushauri ukatoboe kipini.
Simu hiyo pokea.
Mke wangu achana.
Yaani mimi naomba tu upokee.
Achana.
Mume wangu, naomba upokee simu.
Achana. Achana.
Naomba upokee simu.
Achana bwana mke wangu.
Naomba upokee hiyo simu. Kitu kidogo tu cha kupokea dakika mbili ukaongea halo na mkaelewana, unakaa unataka kuendeleza. Pokea tu hiyo simu, kwani shida nini? Naomba upokee simu.
Sawa, napokea sasa.
Apokea, weka loudspeaker nimsikie.
Ah. Asema swala la loudspeaker ili iweje?
Bafe, usitaki tugombane. Naomba pokea hiyo simu na uweke loudspeaker nimsikie.
Huyu fundi magari bwana. Ah.
Punde magari. Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa unafanya kazi garage, si ndio?
Mke wangu saidi kitu chetu, mbona unanisumbua? Ah.
Kama Saidi kitu chote ndio mpokelee.
Huyu Dibwe.
Kama Dibwe ndio mpokelee.
Achana naye bwana.
Dibwe, mpokelee simu.
Hebu achana basi bwana.
Mpokelee sasa.
Mtoto kalala ndani. Hebu niache bwana.
Naomba upokee hiyo simu. Pokea hiyo simu. Kinachokufanya usipokee hiyo simu kitu gani? Naomba hiyo simu.
Mama Fei, hapa ni majirani wanapita wanatuona. Unaleta picha gani mke wangu? Kila siku mnaambiwa simu za waume zenu zifanyeni kama kituo cha polisi. Wewe mbona unataka kunipokea simu yangu ili iweje?
Kumbe ndio michezo yako, si ndio? Ndio michezo yako unayoifanya.
Sasa nishakwambia Dibwe kapiga. Unataka nipokee timu hiyo gundue nini?
Dibwe. Mara Dibwe mara sasa ni mshike nani? Saidi kitu chetu au Dibwe? Aha. Kumbe ndio michezo yako, si ndio? Ndio michezo yako eh?
Majirani wanapita pale watatuonaje? Hebu siuache, mbona unagubu? Ah.
Kwa hiyo kukimbilia huko nje ndio suluhisho? Sasa kukimbilia huko nje kuna maana gani?
Nilivyokuwa nakupigia simu jana kutwa nzima, hujapokea hata simu moja. Ulikuwa huoni kama ina umuhimu?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mjinga kutoka nyumbani asubuhi asubuhi na kuja hapa. Ilistahili hapa nitakiwa niwe kazini. Lakini nimekuja hapa kukwambia kitu gani kilichonifanya nisipokee simu jana. Lakini tunaongea ndani, moja kwa moja unakimbilia nje. Unampa faida nani mamangu? Na unaona mazingira yenyewe haya.
Kwa hiyo mimi kupigia kwangu simu kulikuwa hakuna sababu wala kulikuwa sio kwa muhimu. Ila mambo yako ndio yana muhimu.
Sio kama haina umuhimu au sio kama nimekudharau. La hasha. Mimi sijakudharau mpenzi wangu. Labda nikwambie kitu ambacho usichokijua. Mwenyewe jana amerudi. Alafu nilikuwa surprised. Sikutegemea kwamba yeye angekuwepo jana. Lakini wewe umenipigia simu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ningepokeaje simu? Ile simu yako ulinipigia nimeshindwa kupokea na imeleta ugomvi nyumbani kwangu.
Ah. Kwa hiyo kwa kuwa mwenyewe amerudi na ndio maana hata simu zangu saizi hazina umuhimu eh.
Maija, ukisema hivyo unakosea. Laiti ningekuwa sijui thamani yako nisingekuweka hapa. Laiti kama ningekuwa sikupendi nisingekuweka hapa. Nakupenda na ndio maana naendelea kuprovide kila kitu kwako. Everything. Ni kitu gani ambacho sifanyi kwako? Mbona na play part kubwa sana katika maisha yako. Ila mwenyewe amerudi.
Nilikuwa naomba kitu kimoja upunguze. Hebu jaribu kupunguza hizi simu hizi, punguza.
Kuhusu simu, hiyo haina shida. Kwa kuwa mke wako amerudi, najua kuna madhara yanayoanza kwenda kutokea. Sasa kabla hajatokea, mimi huwa sipendi karaha. Yaani fujo fujo sipendi. Na hiyo ndio ulinitaka nitoke huko nije nikae hapa. Nachotaka mimi ni huduma.
Kuhusu swala la matumizi usijali. Na ndio maana saa hizi naamka naenda kuwatafutia riziki. Alafu mbaya zaidi yule ni ana mtoto mchanga. Familia yangu mimi itanionaje? Kwa hiyo nakuomba sana. Sio kama sikupendi, nakupenda sana. Na ndio maana napambana usiku kucha kwa ajili yako. Inshallah nitatimiza kila unachokihitaji. Nitapray party kubwa sana kwako.
Nataka huduma uzifanye kama mimi ninavyotaka. La sivyo, nyumba utaikuta tu.
Usifikie huko Maija. Usifikie huko. Ukifanya hivyo utakuwa unanikomoa mimi. Mimi naamini tu tuachane na hayo mambo. Pesa yako iko ndani. Mimi niache niende kwenye majukumu mengine. Maana nimetoka sijaenda kokote, nimefikia hapa. Na muda unazidi kwenda, naomba niwahi.
Nenda.
Ndio kitu gani ulichokiacha pale mule ndani?
Ni una maana gani kusema hivyo?
Yaani unauliza kabisa. Ule uchafu uliouacha mule ndani hujui au?
Hivi wewe mwanamke, nimetoka ndani kule ulishindwa kumaliza mambo yako ndani mpaka unanikufuata hapa nje? Angalia majirani kibao, kila siku tunagombana sisi. Hivyo mwanamke gani unashindwa kujielewa lakini?
Hivi tangu lini nikakufuata na nikaanza kuambia bwana mume wangu ni 1 2 3 tukiwa hapa nje tunapigizana kelele? Tangu lini? Ile 2000 mimi unaniachia mimi nikoroge uji au? Inanitosheleza nini? Kitu gani ambacho nitanunua nikala nikashiba kuanzia asubuhi, mchana na jioni ile? Shilingi 2000 afu unaniambia sijui oh mafei mama fei mafei mama, nimefanya nini?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Pesa ndo ile pale, alafu kuna muda mwingine unatakiwa ujiongeze. Jiongeze kama mtoto wa kike. Kuna kila kitu ndani unashindwa kujiongeza.
Kuna kila kitu ndani. Zile hoho na karoti tutaka nichemshe supu nini? Ndio kila kitu ndani. Sinaongea na wewe kwamba ile hoho ndo unga, karoti ndio labda mchele, mafuta na kila kitu, si ndio? Sikiliza wewe. Nishajua michezo yako yote ambayo unaicheza. Sawa, lakini mimi nachotaka nikwambie ni kitu kimoja tu. Matumizi yangu basi. Kumbuka tangu hata kabla sijampata huyu mtoto haujawahi kuniachia shilingi 2000 pale mezani, umenielewa? Leo unaniachia shilingi 2000, afu unajua kabisa mimi nina mtoto. Serious? Afu unaongea kwamba mimi ni mkorofi. Sasa umelianzisha, mimi nitalimaliza. Labda mimi sio Ilham.
Sikiza nikwambie kitu kimoja mwanamke. Sijui umenielewa? Ile hela nimekuachia ndani. Uweze tumia, uweze achana nayo. Siwezi kuongeza hela, sina hela ya mchezo.
Endelea na mambo yako baba. Ila ipo siku utakumbuka.
Vipi, mbona sura kama imenyongonyea, ueleweki? Kwani unaumwa?
Yaani bora ningeumwa. Mara mia ningeumwa dadangu, kuliko mambo ambayo yanaendelea humu ndani.
Unamaanisha nini?
Unajua Bafei kabadilika sana. Yaani mume wangu sio kama zamani. Mapenzi yaliyokuwa ananionyesha zamani na sasa hivi ni tofauti. Yaani ni tofauti kabisa. Mwanzo alikuwa ananionyeshea hivi, mara sijui mke wangu, lakini sasa hivi hamna. Yaani ni mwanzo vitimbwi vitimbwi mpaka mwisho.
Ukimuuliza hiki anakujibu hiki, ukimwambia Bafei basi niambie nikufanyie kitu gani hivi na hivi, anakukata jicho, mwisho wa siku anakujibu shortcut tu. Basi nisaidie hata kumshika mtoto nibembeleze mimi nikashughulike kule jikoni. We kama vipi mbembeleze mtoto utaenda kwani huko jikoni unaenda kukaa masaa 20 sijui ni na nini, maneno kibao mpaka nashindwa kumuelewa mwenzangu kawa vipi sasa hivi.
Yaani hata mke wangu mwenyewe yule hawezi kuingia kwa yule mtoto.
Kwa hiyo Bwana Bigi, uone kama unaleta matatizo na unasubutu kabisa kujinadi, yani unajinadi, unajiachia tu kwangu mimi na kunitamkia hayo maneno. Unajua kwamba unaleta tatizo katika ndani ya familia yako.
Chembuli, vitu vyote ambavyo alikuwa anastahiki kupata mwanamke na nampa kila anachokitaka, lakini mimi nimeshindwa kuvumilia kwake kwa sababu siwezi kukaa mimi mwezi mmoja, miezi miwili bila, unajua si vijana. Kwa sasa ili mapenzi ambayo alikuwa ananipa mimi yote anampa mtoto wangu, na mimi mtoto wangu nampenda, nikaona apate mtoto, mimi naenda kutafuta goma lingine huko linanilea. Na kitu ambacho unaweza usiamini, yule mtoto ananiita mimi kibonge mwepesi, ninavyokuambia msikilizaji. Na kiukweli wallahi mtoto nampenda na mtoto anayejua, yaani huwezi amini Mluguru, mimi nimekaa sehemu nimetulia kwa mahaba yake. Mtoto ana haba.
Unajua najaribu kutafakari lakini kama sielewi. Kwani hiyo hali imeanza lini?
Kiukweli hii hali imeanza kipindi kile cha ujauzito wa mwisho mwisho, ile miezi yangu ya mwisho ilikuwa inaenda mdogo mdogo, lakini sasa hivi baada ya kutoka nyumbani nishajifungua na mtoto kama hivyo, unaona muda mwingine anasumbua, na sasa hivi ndo kabisa yani nahisi hata kutaka kuniona hataki.
Unajua rafiki yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kikawaida na ni hali ambayo imeshazoeleka, ndoa baina ya watu wawili huwa inakuwa tamu sana mwanzoni, tena nzuri sana. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, halafu mwanamke anapoingia kwenye hali ya ujauzito, pale mwanzoni mambo yanakuwa mazuri tu, kwa sababu kwanza mwanaume anakuwa bado ana bashasha ile ya kupata mtoto, analea mimba na vitu vingine. Lakini mimba inapofika mwishoni ndipo mambo huanza kubadilika. Na
Baba bora ni yule ambaye anatimiza majukumu yake kama baba. Sasa na mimi natimiza majukumu yangu kama baba, natimiza kila anachokihitaji mwanamke kumpatia mtoto. Mimi natoa kitu gani?
Ndiyo anayesababisha kuvunjika ndoa nyingi, kwa sababu watu wana imani kwa hayo unayonieleza, na ndio maana ndoa nyingi zinaharibika. Mimi nakushauri urudi nyumbani ukamlee yule mtoto.
Me, I don't care.
ndipo mambo huanza kubadilika. Na inaanzia kipindi hicho mpaka pale mwanamke anapojifungua. Mwanaume anabadilika kwa sababu moja. Mwanamke akiwa na tumbo kubwa, kuna namna mwanaume anakuwa hapati hitaji lake la tendo la ndoa ndani. Na pindi tena mwanamke anapojifungua, anakuwa busy na mtoto mchanga yule. Bado vile vile mwanaume anakuwa katika wakati mgumu sana. Kwa hivyo ndio maana anaamua angalau kutoka nje kupoza hali yake hiyo anayokuwa anakutana nayo. Na hapo ndipo wajinga wanapotushauri kwamba tuwasapoti waume zetu katika hilo.
Sikiliza dadangu, nikwambie, yaani mimi siwezi nikaruhusu ujinga huu ambaye anaufanya. Yaani atoke humu ndani aniache mimi na mwanangu afu aende akafanye ushenzi nje. Afu arudi tena hapa hapa. Ah, hapana, sio kweli. Yaani mimi ujinga huu siwezi nikaruhusu kabisa. Siwezi. Hapana.
Sikiliza nikwambie. Ujue ili amue kuna kitu ambacho hujui. Wanaume wanafanya vile sio kwa nia mbaya pengine.
wala sio kwa lengo la kukomoa, lakini anaenda nje kupoza haja yake ya mwili. Na hii hali inakuwaga sio endelevu, itaenda mpaka pindi pale ambapo mtoto atatambaa, anaanza ile kutambaa, na hapo ndipo mabadiliko tena huanza, na utamuona mwanaume anarudi mwenyewe ndani, kwa sababu kipindi hicho anakuwa na uhakika wa kupata kila kitu anachokihitaji, tofauti na mwanzo. Kwa hiyo atarudi mwenyewe. Mvumilie tu kwa hiki kipindi kifupi hiki.
Lakini ukiangalia mimi bize na mtoto, mbona ni mambo ya kawaida? Yule bado ni mtoto mdogo, lazima nimkee inavyotakiwa. Siwezi nikaa namwache tu eti nikae napambana na baba mtu afu yule mtoto namwachaje sasa kwa mfano. Kwa hiyo bize ni kama ya kawaida na mambo anayoyafanya ni tofauti kabisa. Ilipaswa tukae wote, tukae tunabembe, huyu anambembeleza mtoto, huyu anafanya mambo mengine, mambo kusaidiana. Lakini angalia anavyonifanyia sasa hivi, yaani mpaka nachoka, sijui hata hizi tabia kazitoa wapi. Yaani wewe unarahisisha tu kwa sababu hujui vitimbi ambavyo ananifanyia humu ndani. Yaani ni kero. Ah, hapana. Haya bwana, ngoja mimi nikuangalizie basi hata juisi. Odi. Wenyewe. Odi.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama.
Samahani, nilikuwa naomba nishikie mtoto mara moja niweze kuchoma matembele pale, maana nailijua na hofia litamuunguza.
Ah. Sawa, haina shida, mleta kushikia.
Patikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Try Yako inadaiwa. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali.
Yaani haya makabila mengine haya. Sasa mtu anaondoka, ajifungua, atoe taarifa yote, yeye anaondoka. Sasa mimi naingia wapi?
Samahani.
Bila samani.
Eti unajua mama huyu mtoto?
Mtoto mwenyewe kwanza ni nani? Hem, nimuone. Mimi simfahamu mama huyo mtoto. Alafu pia huku nilikotoka sijakutana na mama yoyote yule. Ilikuwa kwaje kwenu?
Huyu mama alikuwa amekuja nyumbani akasema hivi nimshikie mtoto achume mboga. Lakini baada ya hapo nilipotoka nje sijamuona tena.
Pole sana dada. Alafu kwanza utakubalije kuachiwa mtoto na mtu usiyemfahamu dada yangu, eh? Ujue dunia sasa hivi imebadilika, eh? Mtu anaweza katoka kule amechoka na maswaibu yake amekuja kutupia we mzigo. Aya, huo tayari ni mzigo. Ehe, umechukua hatua gani sasa mpaka sasa hivi?
Ndio niko namtafuta, labda nitampata.
Pole sana dadangu. Mimi kwa ushauri wangu, naomba nikushauri uende kwa mjumbe ili ukae na mjumbe mjadili kuhusu hili swala la mtoto. Sawa dadangu?
Mjumbe mwenyewe namjua, anaitwa Bi Hadija.
Huyo huyo hata hujakosea. Ningekushauri uende kwa mjumbe sasa hivi ili mkae mjadiliane kuhusu hili swala la mtoto. Sio dogo. Siku nyingine dadangu jifunze. Sawa?
Sawa dadangu.
Pole.
Una akili sawa sawa kweli? Na ulichokifanya unaona kiko sahihi? Unajua kuna muda nakutazama na kuona kama vile wewe ni mwanamke. Lakini nikijaribu kufikiria naona kabisa wewe kichwani mwako huna hata sifa za huo wanawake. Kwa sababu mimi nachojua wanawake tumeumbwa na moyo wa huruma. Lakini wewe moyo huna. Kwa nini?
Sikiliza nikwambie. Yule mtoto ni wa kwangu. Nimemchukua yule mtoto, nimempeleka kule ili waweze kuishi naye pamoja. Kama mimi ni mama yake na yule pia atakuwa mama yake. Sijui unanielewa? Alafu hiki nilichokifanya ni simple kabisa.
Uona kiona simple eh?
Sana.
Na unajiona uko sahihi. Sasa kwa taarifa yako, haumkomoi mwanaume wala haumkomoi yule hawala yake. Unayemkomoa ni yule mtoto. Hivi unajua mpaka sasa hivi amepita masaa mangapi wewe? Zaidi ya masaa 2. Mtoto umemtelekeza kule. Haujui kule aliko yuko ananyonya au anafanya nini, ila umetulia tu hapa.
Dagi, sikiliza. Awe amekula, awe hajala, awe ameoga, awe hajaoga, mimi hiyo hainihusu.
Odi. Odi. Samahani mjumbe.
Bila samani, karibu.
Nilikuwa na shida.
Shida gani?
Samahani. Kwanza mtoto namfahamu?
Hapana, simfahamu. Vipi?
Huyu mtoto kuna mdada alikuwa amekuja akaomba achume mboga, akasema nimshikie. Baada ya muda kupita, natoka nje pale kwa anachuma mboga hayupo.
Huyo mdada yupoje?
Ni mweusi hivi.
Wenyewe si wameamua kuwa wawili. Yaani ananiacha mimi na mtoto anaenda kwa danga lake. Nimeamua nimchukue mtoto ili nimpeleke huko huko. Na sasa hivi wataishi naye.
Kwa hiyo wewe unahisi ulivyompeleka yule mtoto ndio utapata matumizi sasa?
Ah, mwache. Yaani hata siponiletea sawa tu. Wache wale.
Acha ujinga. Tena acha akili za kipumbavu. Acha upuuzi kabisa. Yule ni mtoto mchanga ujue. Hajui chochote maskini ya Mungu. Kwani unamtesa kiasi kile wewe? Basi sawa. Una chuki na babake, unamchukia si hawala yake, lakini kwa nini chuki amshe kwa mtoto? Yule mtoto anakosa gani?
Mdada mimi simfahamu. Na nahisi hakai mtaa wetu. Laiti kama anakaa mtaa wetu ningemfahamu. Na kwanza ilikuwaje kwaje mpaka ya kuachie mtoto? Mimi hapa naona kuna namna na kuna kitu kinachoendelea. Kapita nyumba zote hizo, aje nyumbani kwako ya kuachie mtoto.
Mimi nilikuwa sijui, kaja tu pale mwenyewe simjui, kaomba nimemshikia mtoto, baada ya hapo sijamwona tena. Nimejaribu kumuulizia mtaa huu kote, amesema hawamjui.
Usha kwa mtihani sasa. Haya, subiri twende zetu tukamtafuta, ikishindikana tujue kama vipi twende polisi.
Sawa.
Ana shida gani yule malaika? Hebu jaribu tumia akili. Fikiria upya, waza mara mbili mbili. Kumbuka basi hata ulikomtoa yule mtoto. Waza hata mateso uliyopata basi leba angalau. Lakini wewe tumefukia, huelewi. Ni akili hizo.
Nishakwambia, nakwambia tena. Mtoto yule ni wa kwangu. Nimembebea mimba miezi 9, nimehangaika naye kwa uchungu. Ushanielewa? Lakini mtoto yule nimemnyanyua mimi mwenyewe, nimempeleka pale kwa unajua anachokifanya. Waache wale yule mtoto, narudia tena Dagi, waache wale yule mtoto. Wenyewe si wameamua kuwa pamoja, basi watakaa na yule mtoto. Aina, yaani sidhani kama kuna shida yoyote. Yule si babake, na yule atakuwa mamake pia.
Ujue ile mnanichanganya mimi kichwa. Unanichanganya kichwa ujue. Huo upuuzi huo.
Samahani dada.
Bila samani.
Kwema.
Kwema wazima?
Wazima tuko tunakuuliza eti mtoto wetu unamfahamu?
Hapana, sifahamu. Kwani kuna shida?
Tuko tunamtafuta mama yake.
Sawa, lakini mimi huyu simfahamu.
Haya basi sawa. Na hapa lipo limechoka hoi. Sasa sikia nikwambie. Nenda nyumbani kwako kamkorogee mtoto uje anywe. Sasa sijui kashaanza kula, sijui bado huyo. Ila kamkorogee vuji vyepesi, mpe anywe. Na mimi nenda nyumbani kwangu kupika mara moja. Nikishamaliza kupika nakuja nyumbani kwako imeli twende polisi. Sawa? Changamka basi.
Vipi shogangu?
Poa, kwema.
Mzima, naona umejichoka mwenyewe unajivutavuta.
Shoga yangu, nimechoka kweli. Kuna msichana hapo kati. Kabwagawa na mtoto na mzee, nakwambia nishikie mtoto wangu basi mbio kaondoka. Tunapita tunahangaika tunamtafuta yule mama mpaka sasa hatujampata shoga yangu. Wazazi wengine roho zao bwana. Wanazaa watoto wanabwaga kabisa. Kaenda pale naomba matembele, mzee kaambia ingie shamba uchume.
Anaenda kuchuma tembea, anambia nishikie mwanangu jua kali. Mzee akamwambia mlete, basi akampa yule mtoto. Mzee kaingia ndani tu. Alivyotoka hakumkuta pale. Kambwagia kaondoka.
Kabwagiwa mtoto.
Shoga yangu. Basi msichana watu kazurura peke yake kumtafuta imeshindikana.
Toba.
Ndio kaamua kuja nyumbani kwangu kwa mjumbe kuja kunipa taarifa hizo. Alivyonipa taarifa tena, si unajua shoga yangu kazi ya ujumbe. Ndio nimemchukua bibi yule, tunampita tunazurura mtaani kumtafuta mzazi. Mpaka sasa hatujampata. Hapa nimwambie tu shoga yangu kampikie uji mtoto anywe na mimi naenda kupika. Nikimaliza nakuja hapo, imadi twende polisi.
Lakini hiyo story kama nimeisikia sikia hivi. Hiyo story ya kususiwa mtoto. Kama nimeisikia sikia, lakini sijui mwanaume gani sijui.
Ndio hiyo shoga yangu. Yaani watu wengine akili zao mbovu. Eh? Uzazi wenyewe ulivyokuwa mgumu huu shoga yangu. Ukamtupe mtoto shazao ukamtupe. Kwani usingeitoa mimba mwezi mmoja? Umebeba mimba yako umejifungua. Leo hii ukamtupe mtoto kwa mwanamke mwenzio, kazi mimi hainipati.
Yaani ni kweli kabisa unachokisema. Bora tu mtu ukabeba mimba yako hata mwezi mmoja hata miezi mitatu ukatoa kuliko kuja kumsusa mtoto.
Shoga yangu nimeamua niende polisi. Si unajua mambo yenyewe sasa ya serikali jinsi ilivyo. Ah, tunakaa naye ikipata matatizo na mtoto tutampeleka wapi?
Na mimi ndo nilitaka nikushauri hilo hilo shoga yangu. Hamna kingine, maana jambo hilo zito. Huwezi kufanya kitu kingine chochote zaidi ya kwenda polisi kutoa taarifa basi.
Ndio hivyo shoga yangu, mimi naiwacha niende nyumbani mara moja, niende huko polisi. Ndio hivyo shoga yangu, si unajua tena majukumu haya, nimekubali kazi ya ujumbe ndo kama hivyo tena. Haina kutulia majumbani, kiguu na njia.
Ni kweli shoga yangu, ndo wananchi wako hao, sasa utafanyaje tena?
Haya bwana.
Haya mwaya, ngoja mimi niende nikapumzike, maana nimetoka kazini huko nimechoka choka.
Haya, kapumzika, mimi kidogo naenda kupika. Maana haina kupumzika, napika na narudi tena.
Unapika unainuka, ndo maisha. Haya mwaya, pole.
Yaani bora hata nimekuona.
Vipi, kuna nini tena?
Maana nimetoka kwako sijakuona. Nimeuliza majirani akaniambia basi umeenda gengeni. Na bora tumekutana hapa. Yaani kuna jambo hapa ni zito. Nashindwa hata nilifanye nini, ndio maana nimeleta kwako. Huo mguu ulikuwa wako.
Jambo gani tena?
Kuna binti mmoja hivi rafiki yangu. Katoka kwao kaja na mtoto alikuwa amejifungua. Sasa kafika nyumbani kakuta mazingira yasitofahamu. Mume wake sio anachepuka na michepuko mingi. Kwa alichokifanya sasa yule binti, kamtafuta mmoja wa michepuko wa mume wake mpaka kwake. Alivyopapata kaenda nyumbani, kabeba kile kichanga chake, kaenda kamsusia yule binti ambaye ni mchepuko wa mume wake, kwa madai kwamba eti anataka wakomeshe yule mchepuko na mume wake. Sasa alivyoniambia hivyo mimi nikahaha. Kwa sababu kwanza sikuwa hata pa kuanzia. Na yule mtoto namuonea huruma kwa sababu bado mdogo. Na hivi tunavyoongea ana muda kamwacha pale. Nimeshindwa nifanye nini, ndio maana nikaja kwako mjumbe nikutafute ili mradi ujue nini ufanye.
Tabia gani ya kuondoka hapa nyumbani bila kuaga, mlango umefunga ili ugundue nini?
Yaani ungenipa pole kwanza kabla hujaniuliza hayo maswali.
Nikupe pole ya nini? Kuna vitu vingine unajitakia, nikupe pole ya nini?
Unamwona huyu mtoto?
Huyo mtoto yupo ipoje kwanza?
Huyo mtoto kwa sababu nakumbuka mimi ndo nilimpokea stendi wakati ametoka kujifungua. Nikamleta mpaka nyumbani. Kwa nilivyomuona alikuwa na rangi nyeusi hivi, lakini sio kibonge bonge, kina wembamba fulani.
Nakuuliza hivi kwa sababu hivyo unavyoniona toka asubuhi tunazurura. Kuna msichana na mtoto kaenda kubwagiwa pale nyumbani kwake.
Madai yake kaja huyo msichana kaenda kudai kuchuma mboga, akamwambia nishikie mwanangu, mimi nichume mboga. Kitu cha kumshikia ye mbia kaondoka. Hivyo ninavyokuambia toka asubuhi mdada watu anaye mtoto kambeba. Hapa nimwambia nenda kamkoroge uji anywe, na mimi nenda nyumbani kupika. Nikishamaliza kupika tu nakuja mali tuende polisi, au ndio itakuwa ndio huyo huyo.
Ndo huyo huyo. Kwa sababu ulivyoniambia ni sawa na alivyonielezea. Katoka pale kaenda kwa gia ya kuchuma mboga, mwisho wa siku kambwagia mtoto yule binti, kamwacha pale pale.
Basi sawa, nashukuru kwa kuniletea taarifa. Subiri nimfuate kwa huyo msichana imadi nikaongee naye.
Haya, sawa.
Haya.
Yaani kanihangaisha sana. Yaani niko na zura tu, kwani kichwa changu chote kimechanganyikiwa sababu yake.
Haya, imekuwaje na mtoto?
Mtoto kuna dada alikuwa amekuja hapa. Akaomba nimshikie yeye afanyaje, achume mboga. Baada ya muda nimetoka nje kumwangalia hayupo. Kabidi nitoke sasa nianze kumtafuta.
Hivi kweli na karne ya sasa hivi unakubali kuachiwa mtoto alafu mtu umjui? Hivi ni akili hiyo kweli Mwaija?
Kaja kaniomba nimshike achume mboga.
Kwa hapa imekuwa daladala, yani mtu akija unamwambia nenda nikushikie mtoto wewe simama, si ndio?
Sasa kwa kuwa yeye ni mwanamke afu ni mtoto mdogo, nikasema sio vibaya nimshikie apate kuchuma mboga.
Wewe utakuwa lini Mwaija? Mbona kila siku tunaongea kitu kimoja, badilika. Sawa, umeenda na mtoto, si umeshindwa kunipigia simu kunipa taarifa kwamba mimi natoka. Unajua mazingira hapa, mimi nimekuja hapa nimekaa muda mrefu na nafikiriwa vipi na jamii.
Hiyo simu yenyewe yani sikuwa nayo katika kichwa changu, yani nimesahau kama na simu. Na hapa nilipo nimeenda kumtafuta huko, nimeenda mpaka kwa mjumbe. Hivi hapa nilivyorudi, mjumbe akawa ameniambia nije nimkorogee mtoto angalau uji apate kunywa, twende polisi. Tumekuta wewe hapa.
Hebu kwanza nimuone mtoto. Hi? Usi Faisal huyu?
Faisal?
Huyu ni mtoto wangu mimi.
Yaani kumbe mimi nazurura huko kama chizi na mtafuta mamake, kumbe ni mke wako ndo ameniletea huyu mtoto.
Yaani hawa wanawake ni yani nyinyi wanawake sijui yani wote mna akili moja. Hivi kweli mwanamke anaojielewa kweli unaweza kumwacha mwanao hivyo?
Habari yako?
Salama.
Hivyo binti, toka asubuhi unanizurusha kumtafuta mamake huyo mtoto. Kumbe sababu yote unaijua, si ndio? Eh? Na ndio maana ulivyokuja nyumbani kwangu nikakwambia hapa kuna namna, na kweli kuna namna. Nilivyoambiwa ni sawa sawa kabisa.
Huyo unavyomuona hapo hajui chochote. Huyo mtoto ni wa kwangu mimi. Hiyo ni damu yangu mimi. Mama yake alivyokuwa mpumbavu kamtelekeza mtoto hapo afu kaondoka.
Hivyo una akili timamu kwa yule baba we? Eh? Kwa nini usitulie na mkeo? Hebu angalia kulivyompa shida mtoto. Alompa shida binti ya watu. Eh?
Dada samani, nahisi unanipangia jinsi ya kuishi na familia yangu mimi.
Sikufuatilia katika maisha yako. Sasa naomba unisikize kwa makini. Mtafute mkeo popote pale alipo, mje nyumbani kwangu. La sivyo nitakupelekeni sehemu pabaya, wapumbavu wakubwa nyinyi. Pumbavu.
Bwana sikiliza. Hapa tena sitaki mambo mengi. Unajua umenizalisha kiasi gani? Umenizalisha sana kupitia huyu mtoto. Sasa naomba umchukue mwanao uondoke.
Sasa mimi nimekuzalisha nini na wewe sasa Mwaija?
Mimi kuzurura na mtoto kumbe ndo babake. Mchukue mwanao.
Vipi blaza Mfulu?
Ah, fresh tu sijui wewe.
Sasa mbona upo hapa?
Ndugu yangu wewe acha tu, nimechoka kweli hapa. Vipi huko ulipotoka hujamuona mke wangu?
Sijamuona kiukweli. Vipi, kuna tatizo?
Yaani huwezi amini hapa ninavyokuambia, nazunguka hapa mtaa mzima huu, mji mzima huu. Naenda kumtafuta mke wangu kwa ndugu zake, kwa marafiki zake, wote hawapo. Kaniachia mtoto, yani nimechoka. Jifikirie mimi nimechoka hivi, huyu mtoto anakuwaje? Aongei tu huyu, lakini kachoka.
Blaza, mimi bora nikushauri kitu. Bora mtoto umrudishe nyumbani apate chochote kitu.
Basa nitajaribu kufuata ushauri wako.
Ah, kwa heri.
Ilham. Yaani mimi nahangaika kutwa nzima, jua kali, wewe kumbe uko huko umetulia. Akili zako zinafanya kazi kweli?
Ulitaka nikae wapi? Naongea nawe, ulitaka nikae wapi?
Sawa, hata kama matatizo yetu mimi na wewe usimshirikishe mtoto. Mtoto ana makosa gani? Mtoto anastahili awe anakula 24 hours.
Yaani umekaa unabwatabwata kabisa, huoni hata aibu. Unakaa unaongea kabisa, mwanaume amesimama unaongea. Hizo pesa ambazo ulienda kuzitafuta huko na ukaniletea mimi nikala na mwanangu zipo wapi? Zaidi ya kutoka hapo unazitafuta hizo hela, unaenda kuhonga mahara zako, unasahau kama mimi na mtoto tupo nyumbani. Na umempangia kabisa. Ukadhani mimi sijui, si ndio? Na nadhani ushaenda kule na ukakuta kwamba nimeshampeleka mtoto kule, ndio maana umekuja hapa kelele, si ndio? Wewe si bingwa wa kulea wasichana? Si bingwa wa kukaa na watu vizuri? Nenda kalee na ule mtoto.
Shemeji, nitampasua huyu mtoto.
Nakutaka sana ufanye hivyo. Kama kwetu ulinitoa nikiwa nimepasuka, basi utanirudisha nikiwa nimepasuka baba. Upo?
Afu wewe ninavyoongea na wewe.
Sikia. Unajua na wasikilizeni tu hapa. Mnapandisha makelele, mnababaji, utafikiri mpo kweli. Alafu kuna watu ndani wamelala. Mnawapigia kelele tu. Sasa sikilizeni. Ugomvi wenu, maneno yenu haya, kafanyeni kwenu, sitaki hapa kwangu. Nahisi mmenielewa nini.
Nakuona bondia ya kiume uliokaza. Unataka kunipiga mimi badala ya kwenda kupigana na kazi huko utafute hela ya kwenda kumlisha mwanao na mimi unataka kunipiga mimi utafute hela kwenda kumlisha danga lako, si ndio?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Ukitoka hapa tunahitajika kwa mjumbe. Tukishatoka kwa mjumbe tutafuata baina yangu mimi na wewe ndio kitajulikana. Shemeji, ongea naye vizuri.
Yaani wanaume, yaani ni matatizo. Yaani wanaume kama ni matatizo. Yaani ni shida shida shida. Mungu.
Najua kitu mlichokifanya sio kizuri. Yaani ni ukatili. Yaani si kibinadamu wala si kidini wala kiserikali. Mmefanya kitu cha ukatili sana. Eh? Kama wewe mdogo wangu, mambo gani ulioyafanya? Eh? Wewe kumtupia mwanamke mwenzie mtoto? Na kati ndio ubebe ujauzito kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9 mpaka umeenda kujifungua. Eh? Ujaona uchungu wewe? Kwanza umjue mtu anapokaa wapi, katokea wapi, ana roho gani? Angemfanya kitu cha unyama ule mtoto. Eh? Nyili swala hili yaani kwa vile imeishia kwangu. Lingeenda polisi, wewe na mume wote ndani nyinyi. Yaani mmefanya ukatili mkubwa sana nyinyi, haufai kabisa, nyinyi sio watu.
Mjumbe. Kiukweli mambo aliyonifanyia huyu mtu sijaridhika nayo kabisa. Amenifanyia mambo mabaya. Mjumbe, mimi nimetoka kujifungua muda si mrefu, hata miezi miwili haijapita. Angalia alichonifanyia. Ananiacha mimi na mtoto ndani. Anarudi saa 8 za usiku, saa 7, saa 6, saa 4, yaani hapo ndo kawahi saa 4. Hata huduma sasa hivi kapunguza. Akikuachia hela asubuhi basi ni asubuhi. Mchana mtapita mpaka muda jioni atakaorudi, na sio jioni kwamba saa 12 au saa 1, ni saa 7 saa 8 usiku. Umeona anavyofanya? Huduma kwa mtoto pia, maziwa yale maziwa jamani, anashindwa kutoa hela. Akitoka hapa anaaga na sababu kibao.
Simu zinapigwa usiku wa manane, simu. Unaona kabisa hii simu anayoongea nani mchupuko wake. Lakini akitoka hapo mke wangu naenda kazini. Kuna kazi gani ya usiku wa manane? Hiyo kazi anayoifanya yeye usiku wa manane ni kazi gani? Anawanga. Siku ya kwanza kwanza narudi nyumbani, siku natoka, nimetoka kujifungua narudi nyumbani nimekuta mlango umefungwa. Nimekaa nimemsubiria, nimekaa nimesubiria, piga simu, piga simu, ananiambia nakuja nakuja nakuja, ndio mpaka. Na anaona kabisa huyu mtu katoka safarini na anamchoka, anahitaji kupumzika. Muda alionirudia Mwenyezi Mungu ndo anajua. Lakini sikutaka kuongea. Siku kama ngapi hivi nimekaa namfuatilia. Bwana huyu nimemfuatilia mpaka anapoenda kuingia kwa mchepuko wake, naona kabisa huyu anaingia yule. Lakini sikutaka kufanya kitu chochote. Nikakausha tu. Sikutaka kuongea kitu chochote, nikarudi zangu nyumbani nikakaa. Na nikaendelea kumchangamkia kama kawaida na kujua kitu. Lakini huyu bwana kanizidishia vituko jamani. Mpaka hapo unavomuona hivi. Muulize hata mara mwisho yaani mara mwisho kuacha hela ya chakula nyumbani ni lini? Na anajua kabisa nina mtoto nyumbani. Muulize.
Hata kama hivyo mdogo wangu, wewe umekosea. Eh? Wewe ndo mzazi. Huyu sio mzazi kama wewe. Huyu hajamwonea uchungu yule mtoto kama ulivyomwonea uchungu. Eh? Wewe umebeba ujauzito kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 9 umeenda kujifungua. Kwa nini usingetoa hivyo ujauzito kati mwezi mmoja? Umeacha mpaka kishakuwa mpaka kiumbe kimetoka duniani. Kwa nini umekitesa kile kiumbe? Hata kama hayo yote anakufanyia vitu, kwa wanaume ndo alivyo. Anakupenda ukiwa hivyo, una chochote. Lakini ukilewa ukiwa mjamzito hana habari na wewe, anatafuta wanawake zake huko nje. Kwa hiyo wavumilie tu, lakini sio kumchukua mtoto kwenda kumtupa. Hiyo nayo umefanya makosa mdogo wangu. Leo hapa kwangu mimi kesi ingeenda polisi. Wewe sasa hujakaa polisi na mume wako. Eh?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mjumbe, yani mimi sawa, matatizo yetu mimi na yeye, kwa nini amshirikishe mtoto? Ilikuwa kuna maana gani kwenda kumtelekeza mtoto kule kwa mtubaki aliyakuwa kwamba mama yake yeye yupo? Hivi kweli mwanamke akili yake inafanya kazi vizuri? Mimi nahangaika usiku kucha kwa ajili ya kumtafutia yeye riziki apate kula na mtoto wake, lakini yeye amekuwa mpumbavu, ametoka hapa miguu yake kwenda kule. Kweli mjumbe, inaingia akilini kweli? Wewe akili zako zinafanya kazi kweli?
Hata wewe pia babangu nao umekosea. Tena umekosea kabisa. Kwa nini usikae na mkeo? Wanawake nje wanakusaidia kitu gani zaidi ya kuleta malazi tu ndani? Eh? Kaa na mkeo, kaa na mtoto wako, mlee mtoto wenu akue vizuri. Unachohangaika mama mwanamke kesho mwanamke wako unatafuta kitu.
Kumbe sikiliza, hata vitabu vya dini vimeandikwa wahid mathna sarasa arba, wanne.
Hata kama wanawake wanne, wewe yule mkeo si mnazini tu yule? Au ya sheria ya dini ndio inaruhusu kuzini? Eh? Sina kuuliza wewe.
Na prosesi za kuoa utajuaje?
Afu wewe inaelekea wewe mjeuri sana. Lakini dawa yako ipo jikoni. Wewe lazima nikupeleke polisi wewe.
Kama swala polisi mjumbe.
Lazima nitakupeleka polisi kwa sababu akili huna. Unachopaniki kitu gani hapa? Alafu unaongea kabisa kiujali watu wanawake wanne. Wanawake wanne manake nini?
Sasa nani bwana mjumbe, hapa swala la polisi bwana, haina haja ya kusema swala la polisi. Mimi na watoto mwenyewe unajua. Huyo mwanangu mwenyewe nataka ale na mwenyewe nataka asome. Kisha nipeleka polisi mtoto wangu mimi ataelewana. Umesikia mjumbe? Haya masuala ya polisi bwana, hebu tuachane nayo bwana. Tulisuluhishe ile jambo liishi, kwa sababu mimi nina familia na watoto, wewe mwenyewe unajua watakula nini familia yangu mimi kushanipeleka polisi. Hebu tuache bwana mjumbe. Hapo swala la polisi achana nalo.
Sasa hivi unavyopita kuhangaika familia yako inakula nini?
Mimi sina pambana. Huyo
Unapambana kitu gani? Sasa cha msingi wewe nataka nimpe barua imadi iende mbele polisi. Labda ndio utakuwa na akili timamu. Mimi unanidharau kwa vile mtoto wa kike ukapambana na mwenzio kule.
yangu samehe bwana mjumbe.
Leo mwenyewe tabia yenu ndo kama hiyo. Mkimwona mtu mjamzito nyewe hamna habari naye. Mkimwona kajifungua ndo kabisa unamwona takataka kabisa, unachotafuta kitu gani? Sikutafuta malazi wewe. Eh? Sio vizuri, naomba jirekebisheni. Kaeni na mtu na mkeo, kaa na mtoto wako, mumlee vizuri, mtoto akue katika maadili mazuri. Sasa unachohangaika hangaika kitu gani? Eh? Ulimpenda akiwa hana mtoto, eh? Ulimpenda akiwa hana ujauzito. Basi mpende hivyo na sasa ana mtoto na ujauzito kama anao mpende. Sio mwanzo kuona mpende sababu mapenzi yamepungua, manake nini kama sio upumbavu? Huo ni upumbavu, haufai, badilikeni wanaume.
Mjumbe, mimi sio kwamba nimependa kumpeleka yule mtoto pale. Mimi ni mzazi wa yule mtoto na ninaumia vile vile. Umeona eh? Lakini kutokana na mapungufu ya huyu bwana alionifanyia, nikaona bora ni heri nifanye vile ili niweze kuwafundisha adabu. Niwakomeshe ili siku nyingine wasinifanyie kitu chochote kibaya na waniogope.
Ananiacha mimi na mwanangu ndani nahangaika, anaenda kwa michepuko. Anashindwa basi, anaenda hata kwa michepuko basi, aache huduma nzuri, anashindwa. Kwangu mimi huduma mbovu. Ila kwa mahara zake anapeleka huduma iliyo kamili. Kwanza hapo alipo kampangia. Anapeleka kila kitu anachokihitaji yule mwanamke. Lakini mimi kwangu mimi kunihudumia mimi tu na mwanae ameshindwa.
Alafu wewe usinijibu, nitakamata macho yako niyafinye finye wewe.
Sikiliza nikwambie baba wewe. Kabla ya kunitoa mimi macho yangu, nenda kamtoe hara yako macho yake. Umenielewa?
Wewe
Nitakupiga na stuli.
Subutu uone. Unajifanya una hasira, mimi mwenyewe ni cha gegedu vile vile upo.
baba naomba tulia.
He, usinichukulie kipolepole kiasi. Kwa baba vipi?
Sasa hapa ninachokuombeni maneno hapa yaishe. Maneno hapa yaishe, muende nyumbani mkaishi vizuri. Na nikisikia tena mmefanya tukio kama hili, wewe na wewe wote ndani. Wote polisi. Si mmeelewa?
Mjumbe.
Na wewe msamee mume wako mkaishi vizuri, na wewe umsamee mke wako yote aliyotokea mkaishi vizuri. Sitaki tena mje hapa kwa swala kama hili.
Mjumbe, mimi kiukweli binafsi mimi nimechukizwa na hiki kitu ambacho nikifanya. Haiwezekani anifanyie, mimi mwenyewe naumia, yule ni mwanangu. Sijakaa hata miezi mingapi jamani, ananifanyia mambo kama haya. Hivyo nafikiri mimi najisikiaje? Mtoto ninapomtoa nampeleka mbali, afu mimi nipo peke yangu, mwanangu sijui upoje. Unafikiri mimi najisikiaje kimfano?
Itabidi na wewe babangu nao uombe msamaha, muombe msamaha mke wako kwa yote aliyotokea.
Mke wangu nisamehe.
Sasa hivi msamee mke wako, mke wako ndio yupo kule.
Muone alivyokuwa jeuri. Yaani jinsi alivyo na muonekano wake, yaani ndio hivyo hivyo. Yaani sio hapa tu, dharau ananionyesha hadi ndani.
Mjumbe. Samahani mke wangu. Mjumbe, mimi niombe msamaha, nimekosea, mimi kama binadamu sijakamilika. Akamchukua mtoto kwenda nyumbani tukaendeleza maisha.
Mjumbe, mimi jibu langu sidhani kama nishalipata. Hapa achague. Yaani mimi nachotaka tu uchague, mimi sawa.
Mke wangu, mke wangu.
Lakini chagua kati ya mambo mawili nilokupa. Utaendelea na danga wako au utaendelea mimi na mwanao?
Mke wangu, mpaka nilipokuambia tuondoke
Basi.
Kwani sio kwambia anakuomba msamaha yaishe mke wake na hatajirudia tena, si ndio maana yake?
nyumbani.
Huyu mimi namjua.
Au mke wangu nataka nikupigie magoti, eh?
Hapa sidhani kama ataisha.
Nataka nikupigie magoti.
Basi kamalizeni majumbani kwenu, mimi nishachoka
Piga.
Ah, twende nyumbani.
kusuluhisha. Watoto muelewe hata kidogo.
Alo.
Halo?
Nimekupigia simu kukupa taarifa. Naondoka.
Eh?
Na nyumba yako ndo nimeisha kuachia hivyo. Kuanzia leo sitaki unipigie simu wala kunitafuta.
Lakini
Halo?